Even if the number of your voice is 12, it's a matter of giving him glory.
Hata kama sauti yako ni namba 12, lakini ni swala la kumsifu yeye.
That's it.
Hicho tu.
It's all about praising God.
Ni swala la kumsifu Mungu.
Don't say, I don't know, you feel shy. I don't know how can I sing
Usiseme kwamba naona aibu, nawezaje kuimba kwa sababu ya sauti yangu.
because of my voice. You know, the one who creates you is the one who give you a unique voice.
Hapana. Yeye aliyekuumba ndio yeye aliyokupa sauti ya kipekee.
It's not about number, it's about the one who give you that voice.
Sio swala la namba, ni swala aliyekupa sauti.
He give you a unique voice.
Amekupa sauti ya kipekee.
So don't go before God with a dry prayer.
Kwa hiyo usiende mbele za Mungu na maombi makavu.
Attach your prayer with praise.
Ambatanisha maombi yako na sifa.
Just don't say, God, thank you.
Usiseme Mungu nakushukuru,
Thank you for hearing my prayer.
nakushukuru kwa kusikia maombi yangu, asante kwa hili.
Thank you for this. No, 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 no.
Hapana.
Sing.
Imba.
I'm talking about sing.
Nazungumzia kuimba.
Jesus Christ loves you.